Watu wa Kakamega, Sifuna na timu yake ya kina Babu, mujue Sifuna ni sisi na sisi ndio Sifuna, sawa? Wanakuja na ujue hao ni viongozi wetu, mchunge hao viongozi wetu kabisa. Whatever it takes, make sure that guy and the team they are okay, sawa? Msikubali mtu yeyote. Ujue Kakamega ni ushago, so pia government tunataka mtu akienda ushago mumpatie nafasi mzuri aende asalimie watu wa ushago. Pamoja hadi hapo. Wacheni Sifuna aende asalimie watu wa ushago na apeleke kina Babu waone kwao. Sawa, nyinyi watu wa Kakamega mkumbuke pia kuna watu wenyu Nairobi na tunawachunga. So pia nyinyi mtuchungie Sifuna huko Kakamega, sawa? Sifuna na timu yako ya kina Babu, nyinyi mjue ndio viongozi wetu wa kesho. Saa hii tunajua kwa nini Baba aliwaaminia nyinyi na si Manongo.
So there is this war that people are trying to create. The haters are trying to create a war between Babu Owino and Edwin Sifuna. We are telling you, Sifuna, sisi ndo Sifuna na sisi ndio Babu kwa sababu. So please, tafadhali, look for another person or people to talk about. Lakini Sifuna na Babu Owino mwachane nao kabisa, because huwezi kosana, au ni kama ni chanda na pete. So hii vita kidogo kidogo mnajaribu kuleta, mtafute watu wengine, lakini Babu na Sifuna, Babu na Sifuna siku zote.
Aya guys, sisi ndio Sifuna. Sasa mbona mkue waoga hadi mupige watu na tear gas? Kwani sisi ndio Sifuna? Kwani how strong are we? Mnapiga watu na tear gas juu ya kukuja kuambiwa ukweli, Manongo nyinyi. Tumekuwa wanyonge. Ah, sio sisi. Nyinyi mmekuwa wanyonge hiyo design hadi mnaogopa vijana wadogo. Kubalini mko chini, game yenu iko chini. Kama inaweza fika mahali mnapiga watu hawana makosa na tear gas hii kulilisha watu. Kupiga watu na tuliange huku kama watu wajinga, Manongwe sisi pia sisi. Sasa nyinyi sasa basi hiyo tear gas sasa tena mnatumia saa hii na kuna mahali mnaihitaji. Very soon mtakuwa mnatumia dozens of them because you are not careful. Hamtumii hapa. Yeah. Mnaogopa kutumia here. Because hiyo ni uoga ingine yenye sijaiona. Manongwe nyinyi pia.
Watu wa Mulembe Nation, mumejipanga. I'm receiving your DMs. I just had to do this video and say big up. Naona venye nyinyi watu mnajipanga. Leo asubuhi nimeamkia conference call na wanawake wa Busia wengi, more than 200. Wanaongea venye wanajipanga wanakuja Kakamega. Pascalia, Mary Jakait. I needed to give you a shout out because najua tunapatana Kakamega. You guys, the women of Mulembe Nation, you must show up for your son. You must show up for Mwami. Sisi tumemshikilia. Nyinyi by the way msipomshikilia mtakuwa mmeanguka mtihani. Lakini sisi tunatoka kwenye tunatoka na watu wanatoka very far and wide to come in Kakamega to witness this historic moment when you guys crown this king. Munasikia? Hii msilalie masikio, but nimeona wanawake wa Busia mmejipanga. Kwa hivyo tupataneni Kakamega Saturday. Sisi ndio Sifuna na kina Babu Owino, Osotsi, Caleb Amisi, James Orengo, Richard.
Hata sisi tuko Mombasa kujua ni mzee gani anacheza na Sifuna. Sifuna ndio ODM na ODM ni Sifuna. Na mwenye anacheza na Sifuna hapa Mombasa, tumewasili hapa, hata sisi tutampanga ama tumpangue. Kwenda huko.
Ati ODM power, lazima tukuwe na power. Unakuwa na power na viongozi wawili? No. Sifuna amechukua watu wa ODM wote wameenda nao. Ruto atakupea deputy aje? Una expect upewe deputy aje wakati we mwenyewe umebaki na Gladys Wanga?
Na umebaki na Murkomen peke yao nani? Ule nani? Junet Mohamed. Wewe utapewa deputy kama nani? Sasa hii tunasema tafadhali, nyota ya Raila Amolo Odinga iko na Sifuna, iko na Babu Owino, iko na Osotsi, na hiyo ndio kiongozi tuko nayo. Hakuna kitu kingine tumebaki nayo pale. Na coming 2027, Ruto alisema ataongoza na 3 million. Kama Raila alikuwa uhai na Wajaluo 700,000 hawakupiga kura. Na ule ni damu yetu Raila Amolo Odinga. Jaluo kutoka Siaya kwetu, jirani yangu, 700,000 hawakupiga kura. Sasa ni Mkale anaenda kusimama. Wajaluo nawaomba 3 million msipige kura. Rudi nyumbani mapema asubuhi. Na mimi niko sure Wajaluo huwezi pika nao ugali. Ni ule siku yenye kesho kama watakuwa kwa vote. Wajaluo, I'm sure, Mr. Speaker, 90% hawatapiga kura. Mungu moja.
Mr. Speaker, I'm very well versed with Rule 30.
Just read Rule 30.
I am well versed with the rule. I just want to say...
I am not versed. Read it for me, please.
But you cannot direct me to read. I am saying...
Honorable Sifuna, read Rule 30.
I am well versed with the rule. Let me say what I want to say, Mr. Speaker. Yeah, Let her read.
Order.
Let's see how well she knows.
Order. Order.
I don't think there is any rule that requires that I can be directed to read.
Honorable Sifuna, take your seat.
Thank you.
Now, I always do this at break time. I always do this be precise, it always between 10:40 to around 11 something. I sit on the bench. I think very soon I start hosting people on this bench. I don't know if management will allow, but I try to sit in people on this bench because we want to hear more about people in my locality. And to be precise, some people are calling me tribal, they're calling me what. But listen, listen to me this. I am not happy. Our son, Edwin Watenya Sifuna, is almost on the top there. Lakini Waluhya tumeanza kuwa na tabia fulani. Sisi ndio huvuruta suruali ya mtu wetu anapopanda kwa miti kutuchunia matunda. Wakati kina Mudavadi walikuwa wanapanda wachune matunda, ni sisi tulivuta suruali zao. Saizi they are naked. They can't do anything. Na mlisikia tu vizuri Riggy G akiwaambia, nyinyi Waluhya, share zenyu zilikuwa ndogo sana kwa hii serikali. Ndio maana hamwezi mkapata miraa. As we speak now, watu wangu wa mlima, they are boasting out of 22 or 21 cabinet posts, they are boasting of eight, courtesy of unity of their vote. Even if they are shouting now on top of their voices, the gava ni yao. Sisi tumezoea kufanya biashara na kura zetu, tunagawanywa, tunapelekwa huku, tunapelekwa huku. Now tell me this, if truly we are thinking, we are reasoning, baada ya kijana yetu kupull masses in Nairobi, you can imagine, akaenda Kajiado County in Kitengela, akaweka rally ya kimataifa kama hiyo, ambayo hakuna Mluhya amewahi fanya kitu kama ya Nairobi. No Luhya has ever done that. Hebu ambie ma DVD, ambie Wetangula, wasiende mbali, waende tu hapa Kariokor, waitishe watu wanaotakao, hata watafika 15. But our son did it on Sunday. What followed up yesterday? The president himself aliita hii tumbocrats yote ya Lugari ikiongozwa na hii yangu prophet yetu ya Lugari, wote State House jana in the name of quotes development tour. Mbona hii development haikuitwa juzi? Just because they want these people washikane pamoja kwenda kuvuruta suruali ya Sifuna aonekane uchi. Now on Saturday, let me tell you this, over this weekend we have a date with Kakamega, and I'm happy because I did a video and I posted to Watenya, and that guy looked at it and other people looked at it, na wakaandaa mkutano Kakamega Mchimbo. In case you don't know, Kakamega is the headquarters of Western Region. So on Sunday, bana befwe, hey, bana bitu, weekend, funga biashara zote, tunapatana Kakamega. This is a date with our destiny. Tuko na tarehe na future yetu Kakamega. Tusikubali the tumbocrats likes of kina Atwoli, kina Oparanya, sijui kina nani, tusikubali hiyo watu yote, tusikubali. Sisi tunataka tufike pale Kakamega, tunataka tuonyeshe kwamba sisi Luhyas tumeamka kwa darasa. We gave Raila our loyalty because he earned it. As per now, ile madharau tunaonyeshwa, nimesema kwanza tukaribishe muyai wefwe, our son.
Let us welcome him like a king. Na hii ndio nguvu baba alikuwa nayo. Akiingia Kisumu Dala, hewa inachafuka. I'm telling you, my people, I know number one that top of the agenda last week ilikuwa kufanya nini? Ilikuwa kufanya nini? Kudisrupt hiyo mkutano. Top of the agenda, wa disrupt hiyo mkutano ya Sunday. Nataka niwaambie watu yangu, watu wa Luhya, tafadhali. On Saturday, on Sunday, is it on Saturday or Sunday? I'm not sure, but whatever date is, but I just know it's a weekend. Sisi wote tufike Kakamega Ingo. Myself, Mr. Gazemba, I'll be there. Tutapatikana pale Ingo. Nataka to send message to the entire republic kwamba Sifuna ni wetu, na tunataka to endorse, that is our kingpin now. Nataka to endorse yeye, tumpatie ruhusa ya kutembea, aongee na watu wengine, tumpatie ruhusa ya kutafuta kina Ruto, tumpatie ruhusa ya kutafuta kina Kalonzo, tumpatie ruhusa ya kutafuta kina Munyoro in the name of bringing the kingship at home, not any other business. So my youth, watu wangu wa Lugari, nataka tu agree kwamba hata Lugari tunaenda kupaint Sifunated, Sifunated in Lugari. Nimeona huyu rafiki yangu alijaribu kutoa juzi statement akisema ana support Sifuna, lakini alikuwa State House, which means we are also ruling him out. Lugari are also going to paint Sifunated. The issue is this, hata sisi ni Sifuna. Manake saizi tume elevate our son is talking about national politics, not again region. Lakini kwanza nyumbani tumpatie nguvu, aende kule nje. Wetangula out, Mudavadi out, all these other people out. Sisi wote we rally behind one Edwin Watenya Sifuna. Na nikimalizia video nasema namna gani? Sisi ndio Sifuna. Na msisahau anayezungumza mimi ndio Gazemba. Sasa mnaona hesabu inaenda mzuri ama mwelewi? Aliye na macho haambiwi tazama. Tuko tayari. Round hii Mulembe Nation will be heard. God bless you. God bless you. See you next time.